Kwa msanii mkubwa kama Harmonize, kijana mwanamuziki wa kutoka kwenye lebo yake kusimama hadharani na kusema kwamba Konde alitaka kumpididi ni jambo kubwa sana. Mimi nadhani ni muombe Harmonize ajitokeze, athibitishe hilo, maana aina ya kashfa kama hizi zimekuwa zikimwandama sana Harmonize. Athibitishe, amwambie Ibra kwamba thibitisha, tupe ushahidi. Asikubali kirahisi rahisi hivi. Hii sio sawa. Ukimwangalia Harmonize ana mtoto, kuna vijana wengi wanamtazama Harmonize kama kioo chao. Kwa hiyo nini ambacho wanakwenda kujifunza?
Ana makampuni ambayo yanamhitaji kibiashara.
Ana makampuni ambayo yanamhitaji kibiashara. Ibra mke tu alikokaa na kusema kwamba Harmonize alitaka kumpididi, kwa kweli sio sawa. Na Harmonize ili asilifumbie macho, amwambie Ibra athibitishe. Na wewe Ibra, mimi dada yako, mimi sina neno, mimi ni watu wa kuwasupport sana. Ibra namsupport mara nyingi. Ni muombe Ibra, amka ulikokaa, thibitisha. Sisi hatutaki bla bla. Wajua hawa wanamuziki kujenga brand zao wanatumia pesa nyingi, wanatumia muda mwingi sana. Angalia mapambano ya Harmonize, kuanzia kulipa milioni 500, kusimama yeye kama yeye, makampuni, mpaka skendo ya Zimataa ilivyompururishia, bado sasa hivi anaambiwa alitaka kumpididi Ibra. Jambo kubwa sana.
Jambo kubwa sana.
Mimi ni muombe tu asilifungie macho. Ndio.
Wapo wanaotoa maono yako kwenye hilo swala, wengine wanasema Ibra kuna namna amejidhalilisha kwenye hili swala, asingezungumza, lakini wapo wanaoamini kwamba hili swala limeenda kumchafua moja kwa moja Harmonize. Maimartha yeye anasemaje? Hili swala linawezekana likawa limewachafua wote wawili, au kuna namna Harmonize kweli akawa ni mwathirika mkubwa kwenye hii kauli ya Ibra?
Mimi naona kwanza mdogo wangu, mtoto wangu, kijana wangu Ibra hapa ni kama amejidhalilisha yeye, kwa sababu kwa wajihi wa Harmonize, ubosi wake, alikomtoa Ibra alipo sasa, kweli amuombe kitu chochote amnyime? Haso kweli, haso kweli bwana. Sisi watu smart sana, watu ambao tunajua maisha ya Dar es Salaam, watu ambao tunajua raha za Dar es Salaam, shida za Dar es Salaam, sijui tuambie nini. Kwa hiyo aliwaongea pia mantiki hayana, na hawezi kumdhalilisha Harmonize. Hawezi. Unamdhalilishaje mtu bila ushahidi? Hana ushahidi. Ndio maana nimemwambia Harmonize aamke, asimame hadharani, aombe uthibitisho. Vinginevyo Ibra ana kesi ya kujibu.
Wapo watu wanahisi pia kwamba pengine Ibra kuna watu wapo nyuma yao, na jana baada ya Diamond pia kuposti picha ambazo aliweka nyimbo pale ya Ibra copy and paste, watu wakahisi kwamba pengine Harmonize hata kutaka bilioni 1 ni kwa sababu ameshastuka kwamba upande wa pili, kwa maana WCB, wanaweka nguvu kwa Ibra na pengine wanamuhitaji. Maimartha wa Jesse, bwana wewe tunafahamu pia ni mtu wa kudadavua mambo, inawezekana kweli Diamond akawa nyuma ya Ibra kwenye hili
Nasibu hana muda huo bwana. Nasibu ana mambo mengi sana ya kufanya na sio habari za Ibra. Mi nadhani kuna vile ambavyo alitaka amkumbushe tu Konde Boy Harmonize kwamba ulichonifanyia, ukanikebehi kwenye mitandao ya kijamii, leo na wewe kimekurudi. Wajua hawa wanamuziki wa Bongo Flava kuna vitu ambavyo wanajisahau. Hakuna kitu kibaya kama kusahau ulikotoka, unapokwenda na ulipo sasa. Ukikumbuka hayo yote, kuna vitu vitakuepuka. Nadhani Nasibu alikuwa anataka kumkumbusha Harmonize kwamba habari ndio hiyo hapo.
kufikisha ujumbe.
Kijana ameshakuduu, lakini mwisho wa siku tunayaona, tunayadadavua, maswali tunayo sisi na majibu tunayo sisi. Ndio.
Tumezungumza kwenye kauli ya Ibra ya mambo ya P. Diddy na nini, lakini kuna swala la bilioni 1 ambalo Harmonize alilipa milioni 600 ambazo alilipa 500 keshi, 100 ikabaki kama deni. Wapo watu wanahisi anamuonea Ibra kutaka bilioni 1. Kwa upande wako unahisi kama kibiashara inawezekana Harmonize akawa sawa kutaka bilioni 1 kwenye kile alichowekeza kwa Ibra, au pengine pia kweli ni kiasi kikubwa cha pesa tofauti na nguvu aliyowekeza kwa Ibra? Ukitazama safari ya Ibra tokea awe kwa Harmonize.
Ukimzungumzia Ibra unawazungumzia wasanii wengi. Wengine walisamehewa, wengine wakakaziwa, wakalipa thamani ya kuvunja mkataba. Of course mmoja wapo akiwa ni Harmonize. Kuna wengine wamesamehewa, kina Mbosso, kina Rayvanny, wamesamehewa. Ukiangalia yule sio Harmonize, ule ni mkataba. Mkataba ndio unasema vile, na kama unaweza kuvunja mkataba unaambiwa lipa bilioni 1. Na masuala hayo yamewashinda wengi. Yuko Zuchu naye alijaribu kuvunja mkataba, lakini alivyoangalia thamani ya kuvunja mkataba akashindwa, akarudi kumpetipeti Nasibu.
Kumbe kuna kipindi Zuchu pia alitamani aondoke WCB,
Of course. Of course. Kwa hiyo ukawa mgumu, unavunja lipa, huna pesa ya kulipa, basi kaa kwa kutulia, mheshimu bosi wako, piga kazi.
ila mkataba ukawa mgumu.
Ndio, ndio, ndio.
Kitendo cha Ibra kutafuta bilioni 1 kwa kutafuta michango kwa Watanzania kipo sawa?
Kashakuwa mjanja mjanja, maskini kijana wangu, kashakuwa mjanja mjanja. Kutoa lipa namba na kuomba michango kwenye mitandao ya kijamii ile sio sawa, na nadhani kuna wakati mamlaka husika watamuita, naamini hivyo. Ile sio sawa. Sema ni kwa sababu anajichangishia mwenyewe, anaweza hata asiitwe na asibugudhiwe. Ile sio sawa ukiutazama kwa mlengo fulani, lakini ni sawa ukiitazama kwa mlengo fulani, ila hakuna usalama pale. Hakuna usalama wa hela yake, hakuna usalama, hakuna nidhamu. Kuna vile ambavyo mpango aina ile ungefanyika tena ukawa mpango mzuri kabisa wa kumchangia. Yes, msanii afanye show, apate waandaaji wazuri, atengeneze show kabambe, labda show 6, siku fulani, siku fulani, maeneo fulani, maeneo fulani, maeneo fulani, show za uhakika, promotion ya kutosha. Jamani, show hizi mashabiki zangu naomba mje mnisapoti, nataka pesa nilipe, vitu viende.
Vitu vile.
Kuna jinsi ambavyo ingetakiwa kufanyika, lakini sio kwa style hii.
Yeah.